Wananchi na wafanyabiashara katika mitaa ya Kariakoo wameendelea kulalamikia maji taka ya vyoo kutoka katika chemba mbalimbali ambazo zimekuwa zikitiririsha maji taka katika mitaa mbalimbali na kuwa kero kwa watembea kwa miguu pamoja na wafanyabiashara katika mitaa hiyo. Tujiunge na Hamisi Suleiman kwa taarifa kamili.
Changamoto ya maji imekuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo DAWASA tuangalie ndugu zangu na ise. Imekuwa changamoto ni kubwa sana kuhusu maji.
Wakizungumza na Channel 10, baadhi ya wafanyabiashara katika mitaa ya Mchikichi na Rung'ombe pamoja na Sikukuu wamesema hali katika mitaa hiyo imeendelea kuwa mbaya kutokana na harufu kali ya maji ya vyoo yanayotiririshwa kutoka katika chemba hizo zilizopo barabarani. Wamesema mara kadhaa wamekuwa wakitaarifu mamlaka zinazoshughulikia mitaro na chemba hizo za maji, lakini wakadai mwitikio umekuwa mdogo, hali iliyosababisha maji hayo kuendelea kutiririka na kutuama na kuendelea kuwa kero, lakini pia kuhatarisha afya zao.
Chafu ni zaidi ya mwezi sasa, kama sio miezi miwili, tunahangaika na haya maji, ni machafu. Yaani hata ukirudi nyumbani kinywa ni kichungu. Matatizo makubwa ya magonjwa na ya milipuko kama hivi yanaweza yakatokea, lakini hatuoni hatua zozote ambazo serikali inaweza kuchukua. Tunaomba serikali za mitaa ipeleke mpaka kwenye uongozi wa juu. Kama si hivyo, hata mkuu wa mkoa mwenyewe aje aangalie hali hii halisi.
Tunaomba serikali ya halmashauri ya jiji la Ilala Dar es Salaam itusaidie kulitatua tatizo hili. Ni kero na sio chemba moja tu, zipo nyingi sana Kariakoo ambazo zinatoa harufu na maji machafu kama hivi.
Ukiangalia vitu kama hivi hapa kiafya kwa kweli sio vizuri, yaani kiafya haipendezi kabisa. Nadhani hata mwewe umejionea ziko chemba zaidi ya 4. Kwa hiyo kama ziko chemba zaidi ya 4 ni changamoto, na sio kama hawapiti, wanapita. Tumewapa hata taarifa toka juzi, tunajaribu kuwapa maelekezo, lakini wanashindwa kuja kufanyia kazi.
Haya maji ni maji ya vyoo, yani maji machafu kabisa, ni choo hiki, sio maji kwamba ni maji ya bomba. Haya ni maji machafu, watu wanakula hapa hapa, wanaofanya biashara wanafanya humu humu, ni maji ya choo kabisa haya, yaani hayastahili hata kuwepo yani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo.